Have already lost my job because of TikTok. Black African women came together and wrote a letter to my company to send me away from my work. I lost my job honorably. Now I'm at home. I'm at home. They are writing letters everywhere. Children department, kia ni ng'awa ng'awa, sijui police, sijui mali nilikuwa napewa pesa ya watoto, wameandika huko barua, pesa imefungwa.
But I said we need to save TikTok because we're talking about a tremendous. Who in this?
We're back. TikTok is back up and running after President-elect Trump posted this this morning asking the tech companies to not let TikTok stay.
I need to talk to the audience of TikTok.
They love you.
So I love TikTok and I love you people. I am very happy to make your acquaintance.
I am asking Companies not to let TikTok stay dark. I will issue an executive order on Monday to extend the period of time before the law's prohibition take effect so that we can make a deal to protect our national security. The order will also confirm that there will be no liability for any company that helped keep TikTok from going dark before my order. This is Donald J. Trump, the newly elected president of United States of America. E bana, huyu ni rais ambaye amechaguliwa mara ya pili jijini ama ndani ya Amerika, na hivyo basi ametoa oda yake. Executive order ni ile oda ambayo rais anafanya kusema, yani akishasema hivi neno lake lazima litii, yani lazima lifuate mkondo, in a way that kama executive imesema hivi na hivi, yani koti imesema hivi na hivi, lakini kwa sababu hii ni amri, hii ni executive order, yani ni amri kuu iliyotoka kwa amri jeshi, yani kwa amiri jeshi mkuu wa lile nchi ama kwa ile nchi. Hivyo basi amri jeshi mkuu wa hino nchi ya Amerika ni Donald Trump. Hivyo basi jana alisimama kidete na kusema kwamba yeye kama newly president of America anatoa usemi ama anatoa amri ya kwamba e bana, kitu chochote ambacho kiliekwa ikawa kigezo ya kwamba TikTok haiwezi kafanya kazi ndani ya Amerika, anaitoa, na yeyote yule ambaye ama kampuni yoyote ile ambayo imesababisha mpaka hino TikTok iweze kusimama isifanye kazi, lazima yani ikatishwe na iachilie hino TikTok ama mtandao wa TikTok uendelee kufanya kazi kama kawaida hapo awali.
Ndio nimeamka tu sai, TikTok imerudi. Si na hao watu wametutesa, wametutesa for how many hours? Tungeishi aje kama hakuna TikTok? Anyway, thanks. Thanks kwa kurudisha TikTok. Msiwahi tufanyia hivi siku ingine tena. Guys, aki nimeboeka.
So utakubaliana na mimi ya kwamba hapo jana on Sunday tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 itaweka historia ya kwamba TikTok iliweza kufungwa zaidi ya masaa 10 ndani ya Amerika baada ya kwamba koti kuu ya Amerika imesema ya kwamba TikTok inafanya mpaka watu wa wengine wanakuwa addicted na simu in a way that kuna sababu ambao wamezitoa, lakini sababu kubwa sana wamesema ina lead up to insecurity to their country. Yani Wachina kwao ni rahisi sana yani wakitaka kuingilia Amerika na kujua kiundani sana kuhusu ile security ya Amerika, kwa sababu in TikTok everything is kept, yani kila kitu kiko live, kila kitu kinaonyeshwa vile ambavyo kiko. Na mimi niko hapa leo kukuambia kwamba hawa Wachina wenyewe ambao wametengeneza huno mtandao ama Wachina wenyewe wameleta huno mtandao kwa dunia, hata hao wenyewe Wachina wenyewe bado kule China kwenyewe huu mtandao umefungwa. Let me tell you that huu mtandao ndani ya China umefungwa, haufanyi kazi. Najua kuna wengine watabisha, lakini I will tell you that in China the TikTok that is available in China, it's not national, yani si ile international, in a way that hawezi wakapata content ambazo zinafanywa sehemu nyingine. Ama sisi huku pia itakuwa very hard kupata some of the confidential content ambazo zinafanywa ndani ya China, lakini wa China ama some people from outside other areas, they can, mimi ambaye niko nje ya nchi, let me say anyone who is outside of the country at the moment, anaweza akapata confidential messages ambazo zinatoka ndani ya nchi yake ambayo ametoka, either ni Kenya, Tanzania, Uganda, any country that mention it, unaweza ukapata zile info kwa sababu those people who are in that country ama ule mtandao kule ambako uko hakuna regulators zozote ambazo zinaweza zikafanya mpaka wakajaribu kuziba, yani in a way that waseme Tuzibe hichi na hichi na hichi kisiweze kikaonekana kule nje. Juzi tu nililetwa video, nilitumwa tu video hapa, mtu ambaye alirekod after kwamba kuna certain lady ambaye alikuwa anaenda live wakati anafanya ngono, mapenzi live kwenye TikTok. Yani amelala hivi, amelala hivi na kuna mtu nyuma yake, astaghfirullah, anamfanya mapenzi, kuna mtu na yeye yuko hapa, "Please, please tap tap, please tip tap," hivi live kabisa. You can just imagine that thing is going on. Na ujue huyu ni mtu ambaye yuko Nigeria, this lady is from Nigeria, yuko Nigeria anafanya kile kitendo, hakuna hata aogopi. Na sasa you can imagine those community from TikTok, yani TikTok community wakiona certain thing kama hivyo, ndo wanajazana hivi hivi, wanaingia wote, wako pale ndani kwenye ile TikTok, wako kwa kile, yani all of them, yani utapata ile live inapata almost thousands of people. Kwa sababu gani? Kuna ujinga fulani unafanyika pale. But you go there, try to preach the word of God, try to tell people that hivi na hivi na hivi haistahili, mfateni Mwenyezi Mungu, dunia imewaeleza sana, kule mnakoenda sio sahihi. Jaribu kama kuhamasisha watu waachane na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hafurahishwi navyo. Wallahi, watu kidogo sana watakufuatilia, very few. Most of them watapita hivi, wata scroll waende, wata scroll waende, hawatakusikiza wewe ambao unawahamasisha mema na unawakataza maovu. Lakini whenever they go somewhere, waenda kuona watu wanafanya mapenzi, watu wanafanya upumbavu, watu wanafanya ujinga ambao haustahili kuwa kwenye jamii yetu, kule ndio watu ambao watajazana zaidi waweze kuendelea kuangalia. So kulingana na Donald Trump hapa tumeweza kuona kwamba amesema kwamba leo rasmi anaapishwa leo, na hivyo basi akishaapishwa, baada ya kuapishwa atazungumza neno kuhusiana na TikTok kwenye speech yake ata include, na most of the people from America wamesikia raha sana for those people ambao walikuwa wanategemea, you know, there are some people in America, as we are talking, ambao wako tu pale ambao wametegemea TikTok. Asubuhi TikTok, mchana TikTok, usiku TikTok. Na kulala kwao, yani ukilinganisha yale masaa ambao analala na yale masaa ambao anatumia kwenye TikTok, yale masaa ambao anatumia kwenye TikTok ndio masaa mengi sana kuliko yale masaa ambao anatumia kulala ama kujipumzisha miili yao baada ya kwamba amefanya kazi yote. So wamechukulia kama hino TikTok ndio kama kazi yao ya kufanya kila siku, kila uchao. Wallahi ni huzuni, ni huruma in a way that TikTok ikifungwa dakika mbili tatu, basi utapata maskini wameboeka, hawana amani. They're nothing. They cannot do anything. Yani they're just there. So it's very sad to see this happening at the moment. Yani ukiona dunia sahihi inakuwa controlled na mtandao fulani, instead ule mtandao ukuwe controlled na dunia ama ukuwe controlled na watu ambao kwenye dunia, ule mtandao ndo una control watu kwenye dunia. Wallahi ni msiba mkubwa sana, of which I don't know ni nani ambaye atakuja ataturekebisha, kwa sababu nchi kama Amerika ndio nchi ambayo ingetoa kama mfano wa nchi zingine, wa nchi zingine waone, okay, Amerika imefunga hivi na hivi kwa sababu huu mtandao una hasara ama huu mtandao umeleta mengi mabaya kuliko mazuri. Zile nchi zingine zingeweza kukopi, lakini ukiona kama nchi kama Amerika imejaribu kufunga huu mtandao kwa sababu koti ya Amerika imesema mtandao si mzuri, ikafunga. Lakini Rais Donald Trump ambaye anaapishwa leo amesema huu mtandao tutawaangalilia, tutaangalia jinsi gani ambavyo tutakuwa na shares kama Amerika ili tusaidie pia sisi kuregulate ule ubaya wa huu mtandao, tuweze kutoa, tubaki tuna yale mazuri. Na let me tell you that huyu ambaye anajiita Donald Trump ambaye anaenda kuapishwa leo rais wa Amerika ni mmoja wa watu wakati wa kampeni zake alikuwa anazifanya pia kwa TikTok, alikuwa akienda live on TikTok akifanya kampeni zake. So vijana wengi walimpenda na vijana wengi walimpigia kura pia, ambao wengi walisikiza miswada yao kupitia mtandao wa TikTok. Sasa wale ambao wamemzunguka huyu rais ni kama walimwambia, kumwambia kwamba vijana wengi ambao walikupigia kura ama vijana wengi ambao wanakupenda wewe ama vijana wengi ambao walikufanya wewe mpaka leo umesimama kama rais wa Amerika, wengi wao ni watu ambao wanatumia hino TikTok. Na ukitaka sana ujumbe wako uwafikie kwa haraka, wewe pia utakuwa na account kwenye TikTok na itakuwa rahisi kwako wewe kuwasambazia any information na anything regarding TikTok. Na hivyo hivyo basi nikwambie, still bado Donald Trump naye pia ako na mtandao wako kwenye Twitter ambao uko na over million subscribers, ako na mtandao kwenye TikTok ambao uko na million subscribers, na ni mtu ambaye anatumia mitandao kwa ufupi, na kwa sababu yeye ni mmoja wao Hataki ile mtandao uweze kuangushwa. Nitasoma kwa mara ya pili na mwisho vile ama kile alichokiandika hapa. I am asking companies not to let TikTok stay dark. Yani nauliza ama naambia makampuni wasiweze kuacha mtandao wa TikTok kukufa ama wasiweze kuacha mtandao wa TikTok kubaki kimya. I will issue an executive order on Monday to extend the period of time before the law's provision take effect. Yani nitaweza kuongea ama nitaweza kutoa amri Jumatatu ili kuweza kuongeza muda wa ile agizo ambalo lilitolewa na mahakama kuu kabla halijaanza kufanya kazi, japo lilikuwa tayari lishaanza kufanya kazi kwa sababu TikTok ilikuwa haiwezi kupatikana ndani ya Amerika. So that, akaendelea akasema, so that we can make a deal to protect our nation security, ili tuweze kumake ama ili tuweze kuweka kitu ka muktadha yani ambayo utaweza kusaidia security yetu ama ulinzi wetu ndani ya nchi ya Amerika. The order will also confirm that there will be no liability of any company that helped keep TikTok from going dark before my order. Yani ile order yangu ambayo nitaipeana ita make sure ya kwamba hakuna kampuni yoyote ambayo iliweza kusaidia hino TikTok ifungwe ambayo itakuwa inaweza kuendelea kufungisha TikTok isifanye kazi ndani ya Amerika. It is what it is. I know there are some people ambao hawajapokea huu ujumbe vizuri na kuna wengine wamepokea huno ujumbe vizuri. Nitakuwekea baadhi ya video ambazo Waamerika ama Waafrika ambao wako ndani ya Amerika walisikia raha ama walipatwa na raha baada ya kwamba hino order imetolewa ya kwamba TikTok iweze kurudi mjini. It is what it is. That is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.